Hapa kwenye kata Ipuli, mtaa wa Majengo, kumetokea tukio ambalo la mzee wetu mzee Nasali pamoja na mama yetu Mwatano. Kwa tukio hili limetokea hapa, huyu mama hakuonekana nyumbani kwake usiku, wakaanza kumtafuta na baadaye kubainika kuwa alikuwa kwenye nyumba ya mzee Nasali.
Ya mtu akajitambulisha kwamba yeye amepotelewa na mke wake toka jana usiku, na katika maelezo yake baada ya kufanya uchunguzi wa mwisho akawa amebaini kwamba mke wake yupo katika nyumba hii husika. Kwa hiyo tuliondoka mimi na wajumbe wangu tukafika katika nyumba hii. Baada ya kufika katika hii nyumba tulikuta mlango upo wazi, nikaingia nikaelekezwa katika hicho chumba, na nilipofika kule nilikuta watu wawili wamelala pale kitandani, lakini wakiwa hawana nguo wote, lakini ile maiti ya mwanamke ilikuwa inatoa povu jingi mdomoni. Sasa katika ile harakati ya kugusagusa kidogo zile nguo hakuna aliyeshtuka. Kwa hiyo kulikuwa na dalili kwamba watu si salama. Kwa hiyo hatua niliyochukua ni kupiga simu polisi, na kwa bahati polisi wameshafika, tumeingia na tumeitoa zile ni maiti zile.
Tumepokea taarifa za watu wawili, mwanamke na mwanaume, ambao wamekutwa kwenye chumba kimoja katika grocery moja maeneo ya mtaa wa Ipuli, mkoa wa Tabora, katika manispaa, na watu hao wamekutwa wakiwa wamefariki kwenye chumba hiki, na mmiliki wa grocery hiyo ambaye ni mwanaume mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na mwanamke ambaye alikuwa ni mhudumu katika grocery hiyo wamekutwa wakiwa pamoja kwenye chumba hiki ambako waliingia chumbani hapo jana usiku majira ya saa 8, na leo wakati wahudumu wenzake wakimtafuta mhudumu huyu walikuja kubaini kwamba watu hao wawili wamekutwa wakiwa wamefariki ndani ya chumba hichi. Chumba kilikuwa kikitumika kama store na hakina madirisha. Kwa hiyo mili imechukuliwa imepelekwa kwenye hospitali ya rufaa Kitete. Uchunguzi wa kitaalamu utafanyika ili tuweze kujua sababu halisi ya vifo vya watu hao.